Moja ya kitu muhimu ambacho naweza nikakushauri kifanye ikiwa Mungu amekupa uhai, amua kumtumikia Mungu. Kama kuna jambo lenye faida mbele za Mungu na mbele ya wanadamu ni kumtumikia Mungu. Hatuwezi kufanana kumtumikia Mungu. Kila mmoja amepewa neema au amepewa aina ya wito wake wa kumtumikia Mungu. Wengine watamtumikia Mungu kama watumishi wa Mungu, kama wachungaji na mengineyo. Wengine wanaweza kumtumikia Mungu kwa kufanya chochote kile ili kufanya kazi ya Mungu iweze kutimia. Maana kumtumikia Mungu ni kufanya chochote, yani kufanya kazi yoyote, kufanya kitu chochote ambacho kinafanya ibada ikamilike au Mungu aweze kufikia watu fulani au Mungu aweze kufanya kazi pamoja na wanadamu. Kila mmoja anaweza kawa na aina ya wito wake. Lakini kama kuna kitu ambacho kinaweza kuchochea baraka zako ni kumtumikia Mungu kwenye kitu ambacho Mungu amekupa kumtumikia. Kila mmoja anacho kitu chake. Kila mmoja anacho kitu ambacho kwenye hicho kimebeba baraka zake. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakiacha kumtumikia Mungu kwenye wito fulani wanaweza kupigwa kiuchumi hata kimaisha. Na kuna mwingine akimtumikia Mungu kwenye kitengo fulani au kwenye eneo fulani, anaona Mungu anambariki hata kwenye mambo ambayo hakuwa anahitaji, alikuwa inabidi atumie nguvu kubwa, Mungu anambariki kwa namna nyepesi kwa sababu amemtumikia Mungu. Kila ambaye amemtumikia Mungu lazima aweze kupata faida. Nataka nikwambie ukweli ya kwamba kumtumikia Mungu sio hasara. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Adui anaweza kukupa uzito, adui anaweza kukupa mambo mengi kukufanya tuache kumtumikia Mungu. Amua kumtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu kuna faida. Ukimtumikia Mungu utapata faida kubwa. Utapata vitu vingi ambavyo Mungu atakusaidia, lakini pia Mungu anaweza kukupa watu muhimu kwenye maisha yako, akakupa connection kubwa kwenye maisha yako, nao ukamtukuza Mungu. Amua kumtumikia Mungu kwenye hicho hicho ambacho unasikia msukumo. Wengine Mungu amewapa nafasi ya kumtumikia Mungu kuwasaidia yatima. Wengine Mungu amewapa nafasi ya kumtumikia Mungu pengine kusapoti maono fulani, au kwenda kanisani kufanya usafi, au kwenda kufanya kitu fulani, au kuwaombea watu fulani. Kwenye hicho hicho ambacho unasikia msukumo, fanya. Na usipofanya, wakati mwingine unaweza kukuta unasababisha watu wengine wapigwe kwa sababu yako. Angalia kipindi cha Yona. Mungu alitaka aende akamtumikie na akafanye kazi yake kwenye eneo fulani. Yeye akataka abadilishe njia, abadilishe wito, aende mahali pengine kwa sababu zake binafsi ambazo alikuwa anaona pengine kwenye hizo sababu yeye yuko sahihi zaidi. Huwezi kuwa sahihi kuliko Mungu. Mungu anapotaka umtumikie kwenye eneo fulani, Mungu ana sababu, anajua kwamba kwenye hilo utaweza kupata mafanikio. Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako. Anasema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Magonjwa mengine yanaweza kawa na kung'ang'ania kwa sababu umekataa kumtumikia Mungu. Kuna vitu vingine vinaweza kawa na kung'ang'ania kwa sababu umekataa kumtumikia Mungu. Soma vizuri kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25. Utaona vile ambavyo kuna faida ya kumtumikia Mungu, kuna faida ya kumfuata Mungu, kuna faida ya kuambatana na Mungu. Mungu unapomtumikia utaanza kuyaona mabaraka hapa hapa duniani. Utaanza kuona Mungu akikubarikia chakula chako hapa hapa duniani. Kuna mambo ambayo Mungu atayafungua kwenye maisha yako hapa hapa duniani. Amua leo kumtafuta Mungu, amua leo kumtumikia Mungu, maana Mungu hajawahi kumwacha mtu ambaye ameamua kumtafuta, ameamua kumtumikia. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasema, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kumbe tukianza kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu anaweza kutuzidishia mambo tuliyokuwa tunayahitaji, mambo ambayo tunatamani Mungu atutendee. Tunapomtumikia kwa uaminifu, Mungu anaweza kutusaidia, anaweza kutuinua, anaweza kutuwezesha, anaweza kutupatia chochote ambacho tunakihitaji. Muhimu anachokitafuta kwetu, Mungu anataka tumtumikie. Anataka umtumikie. Amua kumtumikia Mungu. Usiweke sababu nyingi. Kuna mtu ana sababu nyingi. Kila ambacho Mungu anakusukuma ukifanye unaweka sababu. Kumtafuta Mungu kunahitaji ujikane. Kunahitaji uache baadhi ya mambo. Kunahitaji uache baadhi ya vitu alafu ufanye kwa ajili ya Bwana. Nakwambia ukweli, mtu ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya Mungu, ameamua kufanya kazi na Mungu, Mungu hajawahi muacha mtu huyo. Mungu hajawahi muacha mtu huyo. Amua kujitoa mbele za Mungu. Amua kusimama na Mungu. Mungu hatakuaibisha. Mungu hatakuaibisha, hata kuacha mwenyewe. Anasema kwenye kitabu cha Yohana 12:26, anasema mtu akimtumikia Bwana, akimfuata mahali popote atakapokuwepo, anasema kwamba na Baba Wa mbinguni atamheshimu mtu huyo. Kwa hiyo ukiamua kumtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu. Mungu atakuheshimu. Ataheshimu kile ambacho una haja nacho. Mungu ataheshimu mahitaji yako. Wengi tunatamani Mungu atupatie vitu ambavyo yeye anavyo, lakini tunakataa sisi kumtumikia Mungu. Usikatae kumtumikia Mungu, usikwepe kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu ingali una nguvu. Mtumikie Mungu ingali una akili. Usio kafika wakati ambao utasema siwezi. Usio kafika wakati ambao utasema sina nguvu, sina nafasi. Amua kumtumikia Mungu kipindi una nguvu. Hivyo hivyo ulivyo unaweza kumtumikia Mungu na Mungu akakusaidia. Utasema mtumishi wa Mungu, na mimi niwe mchungaji au na mimi niwe mtu fulani. Kila mmoja na kitu hicho ambacho unasikia amani ukifanye, hicho ambacho unasikia msukumo ukifanya, hicho ambacho unasikia ukikifanya ni kama umetua mzigo, basi hicho hicho ndio Mungu anataka umtumikie. Hata kama kinadharaulika kwa nafasi uliyokuwa nayo, hata kama kinaonekana ni cha kawaida, amua kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu. Wakati mwingine Mungu anaweza akawa anakuita, mapigo mengine unaweza kuwa unapigwa kwa sababu ya kiburi chako cha kumtumikia Mungu. Mungu anaweza kukupiga au kaombewa na waombezi wote usifunguliwe. Kwa sababu gani? Ni pigo ambalo Mungu ameruhusu upigwe ili urudi kwenye njia. Kuna watu ambao wanapomwacha Mungu, Mungu anapiga mambo yao, anapiga vitu vyao, anataka wale watu wamrudie, kwa sababu kuna watu ambao Mungu alishawatenga tangu kwenye matumbo ya mama zao kwamba hawa watanitumikia kwenye eneo fulani. Kwa hiyo unapokataa kumtumikia Mungu na kubadilisha njia, Mungu anaweza akakupiga, akapiga mambo yako yote, akapiga vitu vyako vyote. Amua leo kumwambia Mungu, naomba unisamee, niko tayari kukutumikia, niko tayari Mungu, niko tayari kuambatana na wewe, niko tayari kutumikia, niko tayari kusimama na wewe. Ukikubali tu utaenda kuona Mungu akikusaidia. Mungu anataka tufanye kazi yake kwa bidii, sio kwa ulegevu. Sio kwa ulegevu. Anataka ufanye mambo yake kwa bidii. Anataka umtumikie kwa bidii. Ukisoma Warumi 12:11 anasema kwa bidii, si kwa ulegevu, mkiwa na moto rohoni, mkimtumikia Bwana. Amua kumtumikia Bwana kwa bidii. Amua kumtumikia Bwana kwa nguvu zako zote. Biblia inakataa mtu ambaye anakuwa anafanya kazi kwa mkono mlegevu. Anataka tufanye kazi kwa mikono yenye nguvu. Tufanye kazi kwa nguvu zetu. Soma kwenye kitabu cha Mhubiri sura 9 mstari wa 10. Mungu anataka tufanye kazi kwa nguvu zetu. Fanya kazi ingali una nguvu. Fanya kazi ya Mungu ingali unaweza kumtumikia. Kuna wakati utakuja ambao utasema siwezi. Kuna wakati utakuja ambao utasema kwamba sina furaha tena, sina amani tena. Mtumikie Mungu. Amua kumtumikia Mungu. Amua kumtumikia Mungu. Unaweza. Hivyo hivyo ulivyo unaweza. Hivyo hivyo unaweza. Mwambie tu Mungu, niko tayari, nimeamua kutumikia. Nitume mimi Bwana. Niko tayari, nitume. Unataka nifanye nini? Mungu, unataka nikutumikie kwenye kitu gani? Pengine Mungu anaweza kawa anakuita umtumikie kwenye eneo fulani, kwenye eneo fulani, au umtumikie Mungu kwa kufanya kitu fulani, kwa kuwaombea watu fulani, kwa kujitoa kwenye kitu fulani. Anataka umtumikie Mungu pengine kwa kuinua kitu fulani. Chochote ambacho utasikia Roho Mtakatifu anakuambia mtumikie Mungu, mtumikie. Wengine mnaoteshwa mpaka ndoto, mnafanya kazi ya Mungu ya kuombea wengine, mnafanya kazi ya Mungu ya hiki na kile. Mwambie Mungu, niko tayari, fanya kama vile upendavyo. Vingine unaweza ukawa unapitia wakati mgumu, ni kwa sababu umekataa kusikia sauti ya Mungu, umekataa kusikia kile Mungu anakwambia. Kusikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi kuna faida kubwa. Kusikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi kuna faida kubwa. Wengi tunakataa kusikia sauti ya Mungu. Wengi tunakataa kuikubali sauti ya Mungu. Wengi tunakataa kusikia Mungu anatuambia nini. Lakini nataka nikwambie leo, amua kuisikia sauti ya Mungu. Huo msukumo wa kimungu unaokuja ndani yako na kukwambia fanya hivi, fanya vile, fanya kitu fulani, huo ni muhimu sana, usiupuuze. Shetani anaweza kaja kukuibia, shetani anaweza kaja kukuondolea kuisikia sauti ya Mungu, lakini amua sasa kuisikia sauti ya Mungu. Biblia inasema kwamba mtakapoisikia sauti ya Bwana, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya yale yote anayokuagiza, ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Kwenye Kumbukumbu la Torati utaona kwamba kuna aina ya baraka ili ikujilie, lazima uisikie sauti ya Mungu kwa bidii. Ili baraka ikujilie, lazima uisikie sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Usikwepe kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Usikwepe kumsikia Mungu anakuambia nini. Baraka zinatujilia kwa kumsikiliza Mungu. Baraka zinatujilia kwa kusikia Mungu anasema nini na maisha yetu. Amua kusikia Mungu anakuambia nini. Amua kusikia Mungu anakuongoza nini. Tamani kupata maongozo ya Mungu. Tamani kuifuata ramani ya Mungu. Ukifanya hivyo utaweza kuona Mungu akikuimarisha sana, akikuinua sana, akiyafanya mambo makubwa kwenye maisha yako kwa viwango vikubwa. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza Kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na juu ya dunia. Anasema kwamba na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Kumbe unaweza ukawa na baraka lakini hazikujilii na hazikupati kwa sababu umekubali adui akupe uzito. Muda ambao inabidi uombe, wewe umelala. Muda ambao unatakiwa usome neno, wewe umefanya kitu kingine. Muda ambao unatakiwa umtumikie Mungu, shetani anakuambia kwamba umechoka, uko bize, mwili nao unasema upumzike kwanza. Mwili unakataa kumtumikia Mungu. Mwili unakataa kumtumikia Mungu. Wakati mwingine unajilazimisha tu, lakini unakuta mwili unakataa kumtumikia Mungu. Roho iko radhi, lakini mwili unasema hapana, ni shetani. Amua kumtumikia Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Kuna faida ya kumtumikia Mungu. Miungu ya kwenu nakataa wewe kumtumikia Mungu. Madhabahu za kwenu nakataa wewe kumtumikia Mungu. Zinataka ulale. Wengine mna karama kubwa, wengine mna vipawa vikubwa, lakini adui amewapa usingizi. Amekupa usingizi wewe kwenye kila kitu umelala. Kila kitu wewe umelala. Ingali kupitia wewe unaweza ukawafungua wengine. Kupitia utumishi utakaofanya, kupitia chochote utakachokifanya, utafanya wengine wapate wokovu, wengine wafunguliwe. Lakini adui amekufanya uvaliwe na uvamiwe na uzito. Umekuwa na uzito usiokuwa kawaida. Kuomba kwako ni kwa uzito, kuimba ni kwa uzito, sijui kufanya kitu wewe ni uzito, ni uzito. Uzito ni shetani ndio anayekwambia kwamba uwe mzito. Muda ambao inatakiwa uombe, adui anakupa uzito. Unapata kitu fulani cha kufanya ambacho kinapoteza muda wako, unakuta siku imeisha, hamna chochote cha maana ulichokifanya. Mtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu ni kujikana. Kujikana, maana kujikana manake kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa wengine vingekuwa ni faida na pengine hata kwako vingekuwa ni faida, unaviacha kwa ajili ya Mungu. Sasa ili uweze kuviacha lazima ufanye maamuzi magumu. Kuna vitu inabidi uviache kwa ajili ya Mungu. Kuna mambo inabidi uyaache kwa ajili ya Mungu. Ukiwa umeng'ang'ania vitu hivyo hauwezi kumfaa Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba Yesu alipokuwa anakutana na watu wanapotaka wamfuate, anasema kwamba waende wakauze kila kitu walichokuwa nacho wakawape maskini. Anasema kwamba mtu anapotaka anifuate lazima ajikane mwenyewe. Safari ya kumfuata Bwana Yesu lazima ujikane. Lazima ujikane, jikane, jilazimishe. Tupa hiyo magongo, tupa huo uzito, mwambie Mungu niko tayari. Nataka nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maamuzi ya imani ambayo mtu huyu nimemchochea, naye anasema Bwana yuko tayari, yuko tayari kusikia sauti yako. Mwingine analia kwa kuomba toba kwamba Mungu alikosea, ulimwambia afanye kitu fulani lakini akaweka uzito. Mwingine Bwana ananisikia wakati huu, amepiga magoti. Mwingine ameinua mikono yake juu, anasema Mungu nimekosa, kuna jambo uliniambia nifanye, kuna maono ulinipa, kuna ndoto ulinipa sikuifanyia kazi, mabaya yakanipata. Wengine mna neema, Mungu anaonyeshaga vitu kwa ndoto, na hivyo vitu vinatokea, vikitokea vinatokea kwa ubaya, au vinatokea unasema kwamba hichi kitu nilikiona, kumbe Mungu alikuonyesha uombe, haukuomba. Kuna vitu vingine Mungu anakuonyesha uombe, pengine kwa taifa, pengine kwa familia, pengine kwa maisha yako binafsi, pengine kwa mwenza wako, lakini huvifanyii kazi kwa sababu adui amekupa uzito. Na kuombea Mungu akutie nguvu, na kuombea Mungu akupe wepesi. Pokea wepesi wa kumtumikia Mungu. Roho ya usingizi na iondoa. Pepo la usingizi toka, roho ya usingizi toka, roho ya uzito toka. Mwachie mtu huyu, acha mtumikie Mungu. Kupitia yeye anaweza kuwafungua wengine, kupitia yeye anaweza kuinua wengine. Nami nakuombea, inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa. Vaa nguo zako za imani, vaa ushujaa wako, vaa ujasiri wako. Mungu anakuita, Mungu anataka umtumikie. Roho Mtakatifu unamuhuzunisha mahali anapotaka uombe, wewe umelala. Mahali ambapo anataka umtumikie, wewe umeweka uzito, unamuhuzunisha Roho. Usimuhuzunishe Roho. Amua sasa kumwambia Roho Mtakatifu, nataka utembee na mimi, nataka ufanye kazi ndani yangu. Maana Roho wa Mungu asipofanya kazi ndani yako, maana yake umemlaza, unamuhuzunisha. Anatamani atumike ndani yako, lakini wewe umechoka, wewe umelala. Mwambie Bwana, kuanzia sasa nitasimama kwenye zamu yangu, nitasimama kwenye zamu yangu nikutumikie, nitasimama kwenye nafasi yangu. Nami nakuombea, pokea Roho wa Mungu, pokea nguvu za utumishi, pokea nguvu za utumishi. Kama ulikatishwa tamaa na watu wakakurudisha nyuma, kama kuna nguvu ya adui ilikuvaa, na ivua kwa jina la Yesu, na vua hilo vazi la uzito, roho ya mauti, roho ya usingizi na iondoa kwako, na kurejeshia mifupa yako, na kurejeshia misuli yako ya imani. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu, pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali popote ulipotekwa, adui aliposema nimekuweza, inuka sasa, kata hizo kamba.
Kama Samsoni, kata hiyo minyororo kama Samsoni. Mungu anataka umtumikie, Mungu anataka umtumikie. Usikubali kufia hapo, usikubali kubakia hapo, lazima ushindi upatikane. Pokea mafuta ya kumtumikia Mungu, pokea neema. Mungu akatimize wito wako, Mungu akatimize wito wako. Wito wako uliopewa utadaiwa. Kitu ambacho Mungu amekupa, karama ambayo Mungu amekupa, huduma ambayo Mungu amekupa, hutaki kuitumikia, hutaki kumtumikia Mungu kwa sababu wanadamu wamekuumiza, wamekukatisha tamaa, utadaiwa. Mwambie Bwana, nimekubali, nipe amani, nipe msukumo wa ndani, niko tayari kutumikia. Nami nakuombea, pokea nguvu za kumtumikia Mungu kwa chochote atakachokuongoza, hata kama kitakugharimu kwa kiwango gani, hata kama kina gharama kwa kiwango gani. Ukisema tu Bwana niko tayari, yeye atafungua njia, yeye atafanya njia. Anafanyaga njia hata jangwani, anafanyaga njia mahali pasipokuwa na njia. Na kuombea, pokea neema ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mafuta ya mbingu yawe juu yako, Roho wa Mungu akakuwekee muhuri, kama vile Samueli alivyotumwa kumpaka mafuta Daudi, na baada ya kupakwa mafuta Daudi tunaona kwamba mbingu zikasema, mbingu zikazungumza. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, mafuta haya yakafungue mbingu, mafuta haya yakafungue mbingu, kama kipindi cha Yesu baada ya kubatizwa mbingu zikamfungukia, na wewe mbingu zikukubali kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Hongera kwa ibada nzuri nyumbani mwako. Hongera kwa kipindi kizuri ambacho umekisikia. Yafanyie kazi haya yaliyokuwa yamekuja kwa ajili yako, na Mungu ataenda kukuinua sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimesimama pamoja nawe kwenye neno na maombi siku ya leo. Na hakika Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema. Kubali kumtumikia Mungu kwa chochote ambacho Mungu amekupa amani na msukumo. Ubarikiwe sana. Unaweza kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho, au kanitafuta kwa njia ya WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye